Kutushusha sisi kazi po, kutushusha sisi kazi po. Wape salamu zao Simba kiboko yao, wape salamu zao Simba kiboko yao. Kama unabisha Simba haijamshusha mtani kileleni, nyoosha kidole juu, jifanye kama unajikuna.
We want champion. Bingwa lazima.
Kwa bashasha tele na kukaribisha katika Simba TV, kipindi chetu pendwa kinachoangazia kwa kina habari muhimu na matukio yanayoihusu Simba Sports Club, mabingwa wa Tanzania. Wiki hii tunayoelekea ukingoni, kikosi hiki kimecheza mechi mbili dhidi ya Coastal Union na Kagera Sugar ambazo zimeisaidia kurudi kwenye uongozi wa msimamo wa ligi, hali kadhalika kuongeza kasi katika mbio zake za kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL. Ushindani ni mkubwa, lakini kwa Simba hii inaamini alama tatu kwenye kila mchezo zitasaidia katika kukamilisha kiu ya wanasimba ya kuwa mabingwa TPL na kubeba dhima ya Watanzania kwa mara nyingine tena kuiwakilisha nchi kimataifa. Furaha yetu ni kuona tunatangaza ubingwa mapema, ikiwezekana kabla hata mechi yetu ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Sevilla nchini Hispania itakayochezwa Mei 23 mwaka huu kwenye uwanja mkuu wa Taifa. Tunaamini kama kauli mbiu yetu isemavyo, nguvu moja, basi yote haya yanawezekana na uso wana Simba utasalia kuwa ni wenye furaha siku zote.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, Mpo! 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 Haruna baba, Haruna we, Haruna.
Mimi ni Onzi Maharuna, unaangalia Simba TV.
Mechi dhidi ya Coastal Union imemrejesha Emmanuel Okwi katika utamu wake baada ya kutupia hat-trick yake ya pili msimu huu. Lakini kwa Meddie Kagere, mechi hii imezidi kumpandisha chati kwenye kinyang'anyiro cha kiatu cha dhahabu kwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Dakika 90 za mechi hii zilimalizika kwa mnyama mkali Simba kushinda mabao 8-1, ukiwa ni ushindi mkubwa zaidi kwenye ligi kuu baada ya miaka mingi. Lakini pia Simba imerudia rekodi yake ya kuwa timu ya kwanza kuwa na wachezaji wawili kufunga hat-trick kwenye mechi moja. Rekodi hii waliiandika kwa mara ya kwanza mwaka 2001 wakati wa mechi ya ligi kuu dhidi ya kikosi cha jeshi cha 44KJ ya Mbeya, mchezo uliopigwa uwanja wa Uhuru. Waliotupia hat-trick hiyo ni Emmanuel Gabriel aliyefunga magoli matatu, Mohamed Hussein Machinga naye alifunga mabao matatu, huku Joseph Kaniki akifunga moja katika ushindi wa mabao 7-0.
Tukio lilitokea mwaka 2001, tulifanya tendo kama hili la kupiga hat-trick wachezaji wawili, lakini kwa bahati mbaya hatukupewa mipira. Wenzetu wamepewa mipira. Kwa hiyo ni swala ambalo linanifanya nilikumbuke sana.
Labda pengine katika mchezo ule hali ilikuwaje mpaka mkafanikiwa kufunga magoli yote yale na timu ya jeshi ambao mara nyingi huwa wanacheza kwa nguvu zote?
Sema utofauti uliopo kidogo, Simba ile ilikuwa iko bora sana. Watu walikuwa wanajitolea, wanajituma, tofauti na sasa hivi. Kweli wanajituma, lakini ukilinganisha na sasa hivi kuna yani uwezeshaji mkubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kipindi cha nyuma tulikuwa tunajitolea kwa kuangalia watu wakoje uwanjani, tunapata kitu gani. Ndio maana tulikuwa tunafanya vile.
Na ulivyofunga magoli matatu ile hat-trick, yani feelings zilikuwaje? Ulijisikiaje siku hiyo?
Yaani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nijisikia vizuri sababu imekuwa ni kama huruka yangu. Huwa napenda nikiwa uwanjani niwe nafunga tu. Tujisikia furaha sana na si wenyewe matumaini yetu tulikuwa tunajua tutapata hii mipira, umeona, ili iwe rekodi nzuri. Unajua ukiwa na ile mipira inakuwa ni kumbukumbu moja nzuri sana. Lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata. Tulijisikia vizuri baada ya kutoka pale, lakini hatukujisikia vizuri baada ya kukosa ile mipira. Sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana tofauti na kipindi kile. Na sasa hivi wachezaji wengi wanakuwa hawako fit ile 100%. Umeona, yani fitness inakuwa inapungua. Lakini nashukuru Simba ile wameliona, wanalifanyia kazi. Ila utofauti wake ni wachezaji sasa hivi kujielewa kumekuwa kudogo sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Mimi nimefika Simba kwa kuna watu kama Madaka Selemani, Mohamed Mameja. Yaani kuna vitu ambavyo nakwambia na ukivifanyia kazi Unajisaidia mwenyewe na kuisaidia timu. Kwa hiyo asilimia kubwa kwa anafanya mazoezi na mazoezi pia ya kufunga tulikuwa tunafanyishwa. Tofauti na sasa hivi, nafikiri mtu anatumia tu ile talent yake. Kwa hiyo anaweza kupata nafasi hata tano akakosa. Sijui niseme ni bahati, sijui niseme ni kujua, nashindwa kuelewa kwa hapo. Lakini ilikuwa yani kwa yale mazoezi tunayofanya, yeye unakuta asilimia kubwa inaendana na hali ile ile ya mechi. Sababu hata mipira ya juu watu asilimia kubwa mabeki wengi mipira ya juu hawachezi. Na mimi mipira ya juu nilikuwa nafanya mazoezi yake nafunga kamba juu naweka mpira. Natoka speed kwa naenda na upige ule mpira. Yani lengo langu mimi ni upige juu ule mpira. Kwa hiyo nashangaa na hivyo imepigwa cross, unakuta beki kasimama, ukienda juu unaenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo ni kazi yako kugeuka au kuforce mbele pale kulenga goli. Kwa hiyo asilimia kubwa ni mazoezi ya kufunga ni hapo na yanasaidia sana. Uwekezaji wa vijana uwe mkubwa sana, na hasa upande wa mafuadi, hizi timu za vijana. Timu za ligi kuu ziwe na timu za vijana hata tatu. Umeona? Miaka 17, 15, 13, umeona 12. Sio hivyo ukipata tu miaka 17, 20 imetosha. Wakati nchi za wenzetu nimeendaenda Uarabuni maeneo mengi, timu za vijana ziko mpaka 5, yani mpaka miaka 7 kuendelea kufika 12. Watu wana timu za vijana. Mtu anatoka hapa na hamia hapa, anatoka hapa na hamia hapa. Ndio maana unakuta sehemu za wenzetu wanakuwa hawapati tabu sana.
Ushindi huu ni zawadi kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Simba Mohamed Dewji, ambaye alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa.
Salamu alaikum, karibu katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara TPL kwa siku hii ya leo katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ni vita nyingine ya alama tatu. Tangu walipopoteza tarehe 23 mwezi wa 4 hawajapoteza tena mchezo mpaka hii leo, na wameanza na kikosi ambacho kina mabadiliko kiasi kutoka kile ambacho kimecheza dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa Coastal Union wenyewe wameanza na mlinda mlango wao kama jinsi ambavyo walivyoanza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Simba. Jones Arukia anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa safari dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Simba dhidi ya Coastal Union. Chama Kude kwa Clatous Chota Chama tena anaangalia afanyeje. Nicolaj anaweka mpira moja ndani kule, diving header, anasefu mpira ule, anaweka pasi moja ya kunyunyiza kwa Emmanuel Arnold Okwi, mchawi mbio. Emmanuel Okwi rusha haraka haraka Simba jaza mpira mmoja mrefu mbele huko, ameutokea Nicolas Gyan kwenye 18, umekuwa ndani huko, cheza maridadi sana Coastal Union kuondosha hatari ile. Haya, Chama amepenyezewa Mkude, ameutenga tena Rashid Juma, bado Okwi anaendelea kupangusa bao la 12 kwenye TPL. Ukizoea kufiwa huogopi maiti. Dakika ya 11 ya mchezo, bila safi sana aliutenga Mkude, Rashid Juma akapiga, Okwi akaukuta, akasema hapa sifanyi kosa. Jitihada za Sudi Abdallah ziligonga mwamba kwa mpira marejeo ambao umewekwa kambani na Emmanuel Arnold Okwi. Najibiwa na Mohamed Hussein. Okwi pembeni yake yuko MK14, ameutenga, imewekwa 1-2. Emmanuel Arnold Okwi tena Emmanuel Arnold Okwi alipopafunga sasa amefungua. Dakika ya 20 ya mchezo, 1-2 safi sana, amecheza na MK14 akamrambisa nyasi Sudi Abdallah bila kumhurumia kwamba ana swaumu. Jaribu kunyunyiza ndani huko, umechezwa nafasi. Hey! Oh, what a save! Raizin Hafidh alitimiza majukumu yake kama ambavyo Aishi Manula naye ametimiza ya kwake kwa Simba. Anaweka kwa Mkude, amechungulia pembeni kule kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, amepangusa mmoja, ameutenga kwa Clatous Chama. Kagere bado Okwi Jazwa ndani huko, anaocheza Dayumna kwenda chini, lakini anasimama. Lianga Jean jazwa mpira moja ndani huko, umemkuta muuaji Okwi! Ulipikwa muda mrefu sana kama ni ubwabwa, na sasa unaliwa. Hat-trick scorer Emmanuel Arnold Okwi ilikuja ikadondoka kwake muuaji ambaye risasi zake bado hazijakwisha kwenye magazine, kisu chake bado hakijakwisha makali, palipochafuka amekwisha kung'uta, pametoka vumbi. Akawaadhibu tena Coastal Union kwa kuandika bao la tatu. Umewekwa pembeni vizuri sana huku kwa Ugando, amekuja kuslide vizuri sana, wekwa tena ndani kule, gonga tena post. Umedhibitiwa katikati na Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika nafasi nzuri sana, umetengwa kwa Chama. Mohamed Hussein Zimbwe Junior first touch na muhukumu na umiliki wa mpira. Okwi Emmanuel jazwa ndani, Kagere atajiuliza amelalia mkono gani Mohamed Hussein Zimbwe Junior, au amekula nini kabla ya mchezo huu. Mohamed Hussein nafasi ya tatu mfululizo anapoteza. La haula. Aondosha Bakari Nondo Mwamnyeto, anaudhibiti Nicolas Gyan kwa Clatous Chama. Kude kwa MK14 ameupitia Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Umenyunyizwa ndani huko, nafasi tena bado Mohamed Hussein, unyunyu wa Triple C aliuparaza mlinda mlango Sudi Abdallah na ukadondoka kwa Zimbwe Junior. Katikati ya dimba Hassan Saleh Dilunga kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, jaza mpira moja ndani huko, oh! Bado MK14 Kagere anakwenda kuwaka kwelikweli mlinda mlango Sudi Abdallah, lakini hii ni baada ya kutimiza majukumu yake ya kiulinzi akimkatalia MK14. Wakienda kumwelewesha jambo Jones Arukia, pengine walikuwa wanalalamika kwamba hii ni offside, lakini akafanya majukumu yake ipasavyo. Mlinda mlango Sud Abdallah alimpangusa mtu MK14. Mohamed Hussein, Clatous Chota Chama ajaza mpira moja ndani huko, imegoma goma, hatimaye imekuja bao la kileleni, kileleni kutamu, na ndio maana wanafurahia. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, assist namba 8 MK14 akaujaza ndoo. Ndemla umepenyeza ule mpira MK14, Coastal wanapata futari ya pilau na bamia, sijui kama inalika. Tazama pasi ile yenye viwango vya juu mno kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga aliyepewa ni haramia ambaye hana hatia. MK14 linzi ya Coastal Union umewekwa vizuri sana na Nicolas Gyan kwa Mohamed Ibrahim Mo, umetambalizwa mzuri sana Hassan Dilunga, mpishi kala mwenyewe, mwenye kisima hapangi foleni. Hassan Dilunga Aliyepika bao la 5 kwa Simba safari hii amepikiwa akala yeye. Mguu wake wa kushoto ulikwenda kumwadhibu Sudi Abdallah, alichapa ukajaa. Dilunga pembeni kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, jaza mpira moja ndani huko, MK14 once again unstoppable. Simba wang'ara, Simba watakata wiki 7. Mohamed Hussein Zimbwe Junior aliweka ukafika kwa MK14. Alichokifanya ni kuugusa kabla ya kufika kwa Sudi Abdallah. Safari hii kalifumba kwa style, yani kalifumba kukaacha tobo. Yana anapumzika kesho tu. Clatous Chota Chama kwa MK14 amekamata mlinda mlango Sudi Abdallah. Jonas Gerald Mkude umewekwa pembeni kwa Mohamed Ibrahim, umetengwa kwa Adam Salamba. Shambulizi kwa Simba MK14, nafasi kwa Simba tena. Clatous Chota Chama, Chama! Hii dozi mbona kama si ya mgonjwa huyu? Mgonjwa wa mafua anafanyiwa operation ya ini katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Clatous Chota Chama akiandika bao la 8 kwa Simba. Yaani kama ni maji yanaangukia kwenye godoro, hayajai yanamwagika chini. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C, akikamilisha karamu ya mabao kwa Simba Sports Club. Siku nzito kweli kweli, siku yenye furaha sana kwa Simba, wakirejea kileleni kwenye TPL, wakitimiza alama 81. Lakini this is in style kwa aina yake Simba na kwa kileleni mwa msimamo wa TPL baada ya kipigo kizito, kipigo heavy cha mabao 8-1 dhidi ya Coastal Union. Selfies zikipigwa kuonesha furaha. Hapa unahitaji bando tu ya kuposti yako mengi sana.
Kwanza ningependa kuwapongeza wachezaji wenzangu na benchi la ufundi kwa pamoja, kwa sababu tumecheza mipira mingi sana na tumekuwa na muda mdogo sana wa kupumzika, lakini tunashukuru tumeweza kupata matokeo. Hali ilikuwa ngumu, uwanja ulikuwa sio mzuri sana baada ya mvua, lakini nashukuru pia kwa sababu nimeweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo na kupata point tatu muhimu.
Kwenye siku za karibuni umekuwa kwenye kiwango bora sana, sio kufunga tu leo, lakini umekuwa ukionyesha kwenye kila mchezo. Nini siri hasa ya hiki ambacho unakifanya kwa siku za karibuni?
Nadhani ni kutokata tamaa na kupambana na vile vile kuwa na ushirikiano mzuri na wachezaji, kwa sababu kile unapokuwa haupo sawa, wachezaji wenzio wakiwa wanakuhamasisha nini, tunasaidiana uwanjani, ndo siri kufanya kazi kwa juhudi zote na kupambana na kutokata tamaa.
Watu wengi sana wanajiuliza juu ya hatima yako au uwepo wako Msimbazi msimu ujao, hasa wakati ukiwa unaelekea mwishoni mwa mkataba wako. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi nadhani hayo ni mambo ambayo tutazungumza baada ya msimu na uongozi. Nadhani nini mambo yatakuwa tu sawa.
Matamanio yako ni kuendelea kusalia Simba na kucheza ligi ya mabingwa mwakani?
Kwenye mpira huwezi ukasema chochote, mambo yanaweza yakabadilika muda wote.
Okay, asante sana. Huyo ni Emmanuel Okwi akiondoka na hat-trick na mpira mmoja katika mchezo huu wa leo. Niko na Meddie Kagere. Yeye huwa ana wasiwasi sana na Kiswahili chake, lakini Afrika Mashariki Kiswahili hiki hakina shida. Meddie Kagere, hongera sana kwa kuondoka na mpira, lakini unafikisha pia magoli 20 kwenye TPL. Unazungumziaje performance yako kwa leo?
Okay, muhimu kitu cha kwanza nashukuru Mungu kwa hivyo vyote imetokea, tumepata ushindi. Cha muhimu kwanza tupate ushindi wa point 3. Tunaangalia mechi kwa mechi na nashukuru Mungu sana kwa nimepata hizi goli 3 na wachezaji wangu tulisaidizana. Without teamwork hatuwezi pata ushindi.
Kwenye goli zako 20, hii ni hat-trick yako ya kwanza. Unaizungumziaje kuweza kuifanikisha kwa msimu huu?
Kinaweza sema tu ni ile teamwork ilisaidia kwa sababu nipate hiyo hat-trick, hakuna kingine.
Wenzangu tunapendana, na muhimu kama unatafuta ushindi, kwanza ni lazima upendane na wachezaji wenzako. Hiyo upendo inakuwa katikati ya sisi ndio inatupa ushindi zaidi, na magoli zinapatikana ukiwa striker mshambuliaji unapata mabao. Kwa hiyo
Nafasi yako kuwa mfungaji bora?
naangalia tu mechi kwa mechi polepole, nitashukuru Mungu ligi ikimalizika.
Kama ilivyo ratiba ya ligi, baada ya kumalizika na mechi dhidi ya Coastal Union, kikosi hiki kuvunja kambi asubuhi yake kikaamkia kurudisha utimamu wa mwili na akili kabla ya kuivaa Kagera Sugar siku inayofuata. Mechi hii kwa Simba ilikuwa ni mechi ya kulipa kisasi kutokana na hivi karibuni kikosi cha Kagera Sugar kuonekana kisiki cha mpingo kwa Simba. Hawa ndio walitutilia biriani letu mchanga siku tunakabidhiwa ubingwa wetu wa ligi kwa mara ya kwanza tangu msimu 2011-2012, tena mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa mara ya kwanza alijitokeza kwenye hadhara ya michezo. Simba ilikuwa ikihitaji ushindi kuliko kitu chochote, maana miongoni mwa mechi tulizofungwa msimu huu mojawapo ni ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Kwa bahati mbaya, Kagera Sugar wametuotea tena nyumbani kwetu. Safari hii ni kwa makosa yetu wenyewe.
Huku wanapambana wenyewe, anaweka mpira wenyewe wavuni. Mohamed Hussein Zimbwe Junior wamekanganyana yeye na mlinda mlango wake. Kama ipo ndani haijalishi imeingia kwa mlango gani. Wanatangulia Kagera Sugar, wanatangulia wana Super Nkurukumbi katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Jerison Tegete akiendelea kuwapongeza wachezaji wa Kagera ambao wamejikuta tu wanatangulia kutokana na mpira ambao Mohamed Hussein na Aishi Manula hawakuwa na mawasiliano mazuri. Kama jini linataka damu, haijalishi umejikata mwenyewe ama umechanjwa na kiwembe. Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika harakati za kucontrol mpira ule, na alishatoka mlinda mlango Aishi Salum Manula. Ni mpira ambao ulipigwa na Ponga Leo Mangwai, team captain, umetoka kwenye mguu wa nahodha umekuja kwenye mwili wa nahodha ukazama wavuni.
Mei 7 mwaka huu, klabu ya Simba imekuwa na siku ya kipekee ya kusherehekea kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa watu wake watatu muhimu kikosini. Meneja Patrick Rweyemamu, mtunza vifaa Hamisi Mtambo pamoja na beki kisiki Erasto Edward Nyoni. Utaratibu ni ule ule, kamati ya roho mbaya baada ya kuhitimisha ratiba ya mazoezi ikafanya yake.
Oya kafunga mwezi wa Ramadhani huyu. Oya mwezi wa Ramadhani kafunga huyu.
Baada ya kamati ya roho mbaya kufanya yake, kamati ya huruma ikapooza machungu na maumivu kwa kumsafisha fundi wa soka.
Watu wazima tunanawishana, wadogo tunafanya fujo hizi bwana. Inakuwaje? Mtambo jamani. Oya. Watu wazima tunanawishana, wadogo wadogo tunaharibu mipango. Birthday gani hizi jamani? Hata anapewa gari Ulaya, mtu anapewa nani? Anapewa sheli.
Wewe nani? Unaendelea au vipi?
Sisi tunamwaga maji ujisafishe. Mimi nimekuleta hapa nikaondoka zangu, nikawa tena simo. Kila nikikutetea wanasema ah, Dida unataka uondoke.
No, he's lucky because she's like a choice of it.
Yeah, but tell him I didn't do this. Tell him, tell him, tell him.
Simba kama familia moja usiku akaliendeleza sebene na shangwe kwa kukata keki na kufurahia kwa pamoja kwa lengo la kuweka kumbukumbu nzuri ya baadaye.
Kiuno kifanye pedeli.
Tuna kila sababu ya kujivunia kikosi chetu kutokana na mafanikio endelevu tunayoyapata pamoja na kutambua mchango wa mtu mmoja mmoja kikosini.
Mwezi Aprili hakika ni wa kukumbukwa kwa timu yetu, ikiwa imecheza mfululizo na kutafuta alama nyingi kadiri ipatavyo nafasi licha ya kupoteza mchezo mmoja. Mwezi huu umeshuhudia tuzo ya kocha bora na mchezaji bora wa mwezi, vyote vikienda kwa wekundu wa Msimbazi, ambapo nahodha wake John Raphael Bocco na Patrick Aussems wakitunukiwa. Moja kati ya jambo zuri ni kwamba John Bocco amemshinda mchezaji mwenzake wa Simba Emmanuel Okwi. Mwezi Aprili Simba iliachana na nafasi ya tatu ambayo ilikaa kwa muda mrefu na kupanda hadi nafasi ya pili kabla ya mwezi huu wa tano kurejea kwenye nafasi yake stahiki ya vinara wa ligi au mabingwa wanaosubiri wakati tu kudhihirisha hilo. Mwezi huu wa tano hautomalizika hivi hivi kwa klabu ya Simba. Kama kawaida yake, lazima ifanye jambo kubwa la kujitofautisha wao na wengineo. Baada ya ligi kumalizika, msimu wa pili wa Mo Simba Awards utachukua nafasi yake ili kupongezana kwa mengi mazuri ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameafikia msimu huu wa mashindano. Jumla vipengele 11 vitapigiwa kura na mashabiki pamoja na kamati maalum ya kiufundi ya tuzo hizi, ikiwemo tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, goli bora la mwaka, golikipa bora wa mwaka, beki bora wa mwaka, kiungo bora wa mwaka na mshambuliaji bora wa mwaka. Zingine ni mchezaji bora wa kike wa mwaka, mchezaji bora mdogo wa mwaka, shabiki bora wa mwaka, tuzo ya heshima na mhamasishaji bora kupitia mitandao ya kijamii. Huu ni usiku maalum wa kuwatunuku wachezaji, mashabiki, viongozi na watu mbalimbali waliofanikisha mafanikio ya timu kwenye msimu huu wa mashindano. Miongoni mwa mafanikio ambayo Simba inajivunia msimu huu wa mashindano ni pamoja na kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakijumuishwa kwenye kundi moja na wanafainali wa msimu uliopita wa mashindano ya CAF, Al Ahly ya Misri pamoja na AS Vita ya Kongo. Pamoja na kukaa kwa muda mrefu bila kushiriki katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini kikosi hiki chini ya mwekezaji wake na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Simba Mohamed Dewji kilipiga hatua na kutinga robo fainali ya michuano hiyo. Mo Dewji ameahidi kuwa tuzo za mwaka huu zitakuwa na hadhi kubwa ikilinganishwa na zilizopita kutokana na maandalizi kabambe wanayoendelea kuyafanya ambayo yataziwezesha kwa tuzo za kisasa na zenye kuvutia. Tujikumbushe baadhi ya matukio na wale waliong'ara kwenye Mo Simba Awards mwaka jana.
Kipengele cha kiungo bora wa mwaka. Wanaoshindanishwa ni Jonas Mkude, James Kotei na Shiza Kichuya.
Kukazana kidogo. Kichuya katika mambo kule.
Haji Manara.
Haji Manara Dela Boss.
Anaitwa msemaji wa mabingwa huyo. Usimwite tu msemaji wa klabu, msemaji wa mabingwa.
Wale ndio wanatufanya sisi wakati mwingine tuwe na nguvu ya kuhamasisha. Wale wanatufanya sisi tuwe na nguvu ya kusema. Kama wale wanashinda, tutasema sana sana, na naamini mwakani kwa maagizo ya Rais Magufuli aliyoyatoa nitasema sana. Najua kuna transformation, lakini nina hakika kibarua changu kwa Mo 100% kiko salama, si ndio mzee?
Damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua, matopeni ni vibonde tu, hakuna asiyejua, pia ndio mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Kichuya we, we shangilia we Mavugo we, naipenda Simba mshabiki wa damu nye, naipenda Simba toto Msimbazi mie, Bobogi Simba jina na rasima.
Jana. Usikose kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @SimbaSportsClubTanzania. Asante kwa kuitazama Simba TV wiki hii. Tukutane tena juma lijalo. Ramadhani Mubarak.
It's to die for.